Guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Karibuni tena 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 katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono ya kisasa, vitambaa vyote vinavyotoka, vitambaa vya Kiafrika, mishono konki, mishono pambe, vitambaa vitenge vizuri, vyote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii ama channel hii, basi mpendwa wetu, ningependa kwanza kusema bonyeza maandishi yako hapo mkono kwa kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Basi hauwezi kupitwa na video zetu kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono bomba, mishono ya kisasa, mishono mizuri, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Unataka kujua siku ya leo TZ Fashion wameweza kukuandalia kitu cha aina gani, tukiwa katika mwezi wa Valentine, mwezi wa wapendanao. Hivyo mpendwa wetu, usipitwe na video zetu kwa sababu tutakuwa tuna upload video na baadhi ya mishono ya Valentine kama hiyo, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Siku ya leo nimeweza kukuandalia mishono fulani hivi amazing, mishono ambayo unaweza kuvaa ukapendeza, na utaweza kujua pia aina gani ya rangi ambayo unaweza kuvaa na ikakupendeza sana katika vazi lako hilo ambalo unataka kuvaa. Basi mpendwa wetu, usipite video hii, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza sana na ukadamshi sana katika mwili wako ama katika vazi ambalo utakuwa umelichagua ama umelipenda. Vile vile mpendwa wetu, kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya hiyo inayopita, usisahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu comment zenu kwangu ni muhimu sana, like zenu kwangu ni muhimu sana, kwa sababu nitaweza kujua na deal na watu wanaotaka mishono ya aina gani ili niweze kuandalia kwa wingi niwaletee. Hivyo mpendwa, comment zenu kwangu ni muhimu, like zenu kwangu ni muhimu, na mimi msipo comment wala msipo like, basi moja kwa moja najua kitu ambacho nimewawekea hapa labda hamjakipenda, ndio maana hamja comment wala hamja like. Ili kuweza kujua kujionea aina hiyo ya mishono, basi mpendwa wetu usisahau kucomment, na vile vile pia tunapokea maoni na ushauri. Kwa wale ambao wanataka kutoa maoni au ushauri, wanaweza wakacomment hapo chini, tuboreshe kitu gani, tuweke kitu gani, tutoe kitu gani, ili mpendwa wetu uweze kuenjoy na kufurahi. Vile vile pia katika channel yetu hii ya TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui, bali mpendwa wetu tunakuwekea vitu vilivyo vizuri, vitu konki, vitu pambe. Hivyo mpendwa wetu utaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya ofisini kwa wale ambao wanataka kujionea mishono ya ofisini, mishono ya wedding, mishono gani ambayo unaweza kuvaa kwa muda na wakati gani na ukapendeza sana. Maana sio kila nguo unaweza kuvaa na ukapendeza, au sio kila nguo unaweza kuivaa kwa wakati tofauti tofauti na ukapendeza sana. Kwa hiyo kuna aina ya mishono ambayo ni mahususan sana kwa wakati wa kwenda ofisini. Kama aina kama hiyo ya nguo ni nguo nzuri ambayo unaweza kuvaa wakati wa ofisini na ukadamshi sana. Vile vile pia zingatia kiatu ambacho utakuwa unavaa, kwa sababu ni lazima kiwe kina match na nguo ambayo umevaa. Sio umevaa nguo ya njano kiatu chekundu, utakuwa umeharibu kila kitu. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa nguo yako mpendwa, angalia, zingatia sana na kiatu au pochi unaobeba, kwa sababu muonekano wa kiatu, muonekano wa pochi itakuweza kukubeba wewe na aina ya nguo ambayo umevaa. Unaweza ukavaa aina ya kitenge cha aina kama hiyo, ukivalia na kiatu chako cheusi kama hivyo, ukapendeza sana katika aina ya mavazi kama hayo. Vile vile pia siku ya leo nimeweza kukuwekea aina mbalimbali ya vitenge ambavyo vimeweza kutrend kama hivyo ambavyo tunaviona, ambao unaweza kuchanganyia na kitambaa plain kama hivyo ama kitambaa cha wavu na ukapendeza sana katika vazi lako hilo ambalo unataka kuvaa na ukadamshi sana, na unaweza Kuvaa kwa muda na wakati wa ofisini. Aina ya nguo kama hiyo unaweza kuvaa wakati wa kwenda kwenye harusi na ukapendeza sana. Kama nilivyosema mara ya kwanza, mpendwa wetu, katika nguo yako zingatia sana kiatu unachovaa ili usiwe uweze kujionea aina hiyo ya mishono. Hivyo mpendwa, kulike kwenu, kucomment kwenu ni muhimu sana kwangu, kwa sababu nitajua aina gani ya mishono mnaitaka kwa wingi ili niweze kuandalia na kuwaletea, ama aina gani ya mishono ambayo haiwapendezi ili nisiwaekee sana. Kwa hiyo kama mnataka mishono ya vitenge, naomba comment hapo chini, nataka mishono ya vitenge kwa wingi, ama unataka mishono ya vitambaa, comment hapo chini. Ama vile vile pia unataka kujionea aina mpya ya vitambaa au vitenge ambavyo vimetoka, basi mpendwa wetu unaweza ukacomment hapo chini. Huo ni ukurasa wenu wa kuweza kujidai na ukurasa ambao unaweza kutoa chochote, ukurasa ambao unaweza kutoa maoni yako, ushauri, tuongeze kitu gani, tupunguze kitu kipi, ili mpendwa wetu uweze kuenjoy na kufurahi. Ama mishono ambayo ninaweka, unaweza ukacomment hapo chini, labda mishono ninayoweka hapa mimi sipendezewi, basi mpendwa wetu unaweza ukacomment hapo chini, basi moja kwa moja tutaweza kujua au kuweza kutambua aina hiyo ya mishono ambayo mnaitaka nyie, ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Kwa hiyo comment muhimu sana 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 kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, naombeni sana wa subscribe channel yetu ili wasipitwe na video kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku uploading za mishono mipya, vitambaa vizuri, mishono ya Kiafrika, mishono ya Kitanzania, ambao Mtanzania yote anaruhusiwa kuvaa aina ya nguo kama hiyo, basi ataweza kujionea hapa hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kwa hiyo kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza kitufe au bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload, maana kila siku uploading zinatoka hapa, mishono ya watoto, mishono ya wakubwa, yote utaweza kujionea au kujipatia katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Vile vile pia mpendwa, kama kuna aina ya mshono umeupenda, umeukubali, unaweza ukacomment hapo chini. Ila mpendwa wangu, nisikufiche, nikwambie tu kweli kwamba nguo yoyote utakayoivaa inaenda na kiatu, so zingatia kiatu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.